Kwingineko, Rais William Ruto amewahimiza wahitimu wa Huduma ya Misitu ya Kenya KFS wawe waangalifu sana na wasijihusishe na vyovyote ama kwa vyovyote na shughuli ambazo zinaweza kuathiri huduma zao kwa masuala ya uadilifu. Rais amezungumza leo Jumatatu katika eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru, wakati wa gwaride la kufuzu kwa makadeti na wasimamizi wa misitu, ambapo alibainisha kuwa katika miaka ya awali ukuaji wa huduma hiyo uliathiriwa pakubwa na ukosefu wa umahiri wa maafisa ambao wamehusika katika masuala ya uadilifu, kama anavyoarifu Chichi Josephine.
Huku akibainisha kuwa ulegevu, kutokuwa mahiri na masuala ya uadilifu yamekuwa kikwazo kikubwa kwa ukuaji wa huduma hiyo katika miaka iliyopita. Rais William Ruto alitoa wito kwa wahitimu wa KFS kuwa waangalifu sana na kuepuka kutia doa huduma zao na masuala ya uadilifu.
I want to ask you, in this very important graduation ceremony, in the presence of your parents and families, do not allow your career to be tainted with integrity issues or laxity or incompetence.
Akizungumza huko Gilgil, kaunti ya Nakuru, alipokuwa akiongoza gwaride la kufuzu kwa makurutu wa makadeti na wasimamizi wa huduma ya misitu siku ya Jumatatu, Ruto alisisitiza kwamba KFS ina uwezo wa kuifanya Kenya kuwa makao makuu ya mazingira duniani kwa kuhudumu kwa kuwajibika.
Your work will contribute to our collective endeavor to build a prosperous nation and leave an inspiring legacy to future generations.
In the last 2 years, Your Excellency, under your leadership, Kenya has earned great recognition as a global leader in promoting environmental sustainability and climate action.
Wakati huo huo, Rais William Ruto alifichua kuwa serikali yake imechukua hatua kuhakikisha kuwa matumizi ya rasilimali za misitu zinapopatikana humu nchini zinapewa kipaumbele kuliko zinazoagizwa kutoka nje.
We have already taken steps as government to make sure that the use of locally available forest resources takes precedence over imported products. It is the reason why we have made the conscious, conscious decision that furniture must be manufactured locally, and imported furniture will not take precedence over locally manufactured furniture.
Pia alifichua kuwa rasilimali za misitu hazitagawiwa moja kwa moja kwa watu binafsi na kwamba rasilimali zote za misitu za umma zitatolewa kwa tenda zilizo na uwazi.
Going forward, all public resources in the forest will be tendered for in a transparent, clear manner so that we get value for the resources we have in our forests.
Sherehe hiyo ilishuhudia kufuzu kwa wahudumu wa misitu 467 na maafisa wa kadeti 102. Chichi Josephine, TV47.